Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni. Huyu kasema hili na yule kasema lile. Nani yupo sahihi? Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum ndugu mtazamaji wangu wa FGA TV. Karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu kwa Mchumia, na kubwa zaidi tutaenda kujadili nikiwa na mtaalamu wangu. Leo nimetembea na mchambuzi wetu Mr. Kiepo Benedicto ambaye ataenda kutupatia majibu ama ataenda kutupatia jibu la swali letu. Narudia tena, wananiita Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Naomba tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana. Kama kawaida, kama ilivyo ada, tupo tena kwa dada Sofia, na kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusu michezo.
Weka maji hapa tena mwanangu unaziba. Asante.
Kinaitwa Kijiwe Soka, na leo hii nimetembelea na mtaalamu wangu Mr. Kiepo Benedicto ambaye anatamani kupata maswali kutoka kwa nyie mashabiki ama wadau wa soka. Swali lolote unaotamani kumuuliza au swali lolote unaotamani kuliuliza, niko na mtaalamu wangu Mr. Kiepo Benedicto, mchambuzi wa soka ambaye tutaenda kupiga naye story. Naomba nisiwachoshe, naomba tusichoshane, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Mimi naitwa Joakim, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Karibu sana. Na moja kwa moja naomba nipige story na mdau wangu wa soka ambaye nipo naye hapa karibu. E bana, mambo vipi?
Safi sasa, kwema.
Kwema kama kawaida.
Kwa hakika.
Wewe wanakuita nani kwa majina?
Wananiita Alex Mkonongo.
Alexi, wewe na bila shaka ni shabiki wa mpira.
Yes.
Ni kitu gani ama ni swali gani ulikuwa unatamani kuuliza toka muda lakini ulikuwa hujui utaulizia wapi kuhusu soka? Wewe uliza, kwa maana leo niko na mtaalamu wangu Mr. Kiepo ambaye atatupatia majibu la swali letu. Ni swali lipi ulikuwa unatamani kuuliza kuhusu soka?
Swali ambalo nilipenda kujua ni kuhusu kanuni za kugomea mechi.
Okay. Umemsikia nadhani shabiki wetu anasema swali ambalo wanatamani kuliuliza ni kanuni zipi ambazo zinaruhusu kugomea mchezo. Mr. Kiepo, karibu.
Bwana, shukrani sana. Cha kwanza bwana, mimi nimefurahi leo kuwa hapa. Unajua kwenye mpira tunasema hawa ndio wenye mpira eh? Mashabiki ndio wenye mpira wenyewe. Hawa ndio wananunua jezi, wanavaa jezi kushabikia timu zao. Hawa ndio wanalipa viingilio kuingia uwanjani kushabikia timu zao. Kama hawalipi viingilio kuingia uwanjani, hawa ndio wanalipa pesa kwenye kibanda umiza kuangalia timu zao. Hawa ndio ambao wananunua vingamuzi, wanalipa kila kitu. Kwa ni watu ambao wa thamani kubwa sana. Kwa taarifa kuja hii wazo nikasema kitu kikubwa leo nikazungumza na watu wenye mpira wao. Yes, ameuliza swali nzuri sana. Ni kanuni ipi ambayo inaruhusiwa kugomea mechi? Brother umetana anasema?
Alex.
Alexi, nikwambie cha kwanza hakuna kanuni ambayo inaruhusu kugomea mechi. Hakuna kanuni ambayo inaruhusu kugomea mechi, haipo. Ila kuna kanuni ambayo inaweza kusaidia kuhairisha mchezo. Na yapo mazingira ambayo yatasababisha mchezo kuahirishwa kwa mujibu wa kanuni. Cha kwanza, pale mwingiliano wa ratiba unapotokea, ina labda kuna tukio kubwa la nchi linataka kufanyika. Cha pili, kama kuna dalili za kutokuwepo kwa usalama, lakini pia kwamba kuna viashiria vya rushwa na vitu vingine kama hivyo, basi mchezo unaweza kuahirishwa. Kwa hiyo hakuna kanuni ambayo ipo inasema timu fulani inaruhusiwa kugomea mechi.
Na vipi swala la Yanga, wako sahihi kugomea mechi ya Simba au ni kwa sababu maana kiashiria wanasema hawana imani na bodi ya ligi?
Okay. Yeah, turudi nyuma kidogo. Young Africans issue yao ya wao kugomea mchezo ulikuwa ni msimamo wa kwanza kabisa, na hii ilikuwa ni mara baada ya sintofahamu kutokea kuelekea mechi ya dabi ya Machi 8 kati ya Simba na Yanga. Ya Simba walisema kwamba hawatoshiriki mchezo kwa sababu walikosa haki ya kikanuni.
Ya kupata nafasi ya kutrain kabla ya mchezo. Kanuni ya 17 inasema kwamba ni haki kwa kila timu kupata nafasi ya kufanya mazoezi muda ule ule unaofanana siku moja kabla nini? Kabla ya mchezo, si ndio? Ile ni haki ya kila timu. Lakini Simba alinyimwa haki hiyo. Lakini ile kanuni hiyo hiyo haisemi ikitokea kama umezuiliwa kucheza, kufanya mazoezi basi usicheze mechi. Sio, umeelewa eh? Kanuni haisemi hivyo, lakini kanuni inasema ikitokea umezuiliwa kwamba hujashiriki katika mazoezi, wewe peleka timu uwanjani, baadaye maamuzi yatafanyika. Kwa hiyo ukiangalia namna jinsi ambavyo hali ilivyo, Simba hawakuwa katika nafasi sahihi ya kuto kushiriki mchezo. Lakini bodi ya ligi ndio ambao walikuwa na makosa kwa kuhalalisha kile ambacho Simba walikiomba. Umenielewa eh? Ehe. Young Africans wao kwa sasa hivi matakwa yao yalikuwa matatu baada ya siku ile. Cha kwanza walihitaji alama tatu na magoli matatu katika mchezo ambao Simba hawakufika uwanjani. Sijui umenielewa? Kwenye hili Young Africans hawana haki ya kupata magoli matatu na alama tatu kwa sababu mchezo wao haukusimamiwa na utaratibu wa mechi husika. Kulikuwa hakuna mechi official, hakuna mechi kabisa. Manake ni nani angekupa uhakika kukagua timu yako na kukupa alama tatu? Kwenye hilo Young Africans walikuwa hawana haki ya kupata alama tatu na magoli matatu. Cha pili walisema hawatocheza nini? Mchezo. Cha tatu walisema hawana imani na bodi ya ligi kutokana na maamuzi ambayo yalitokea. Yanga kusema kwamba hawana imani na bodi ya ligi, wao wako sahihi kwa nafasi yao, kwa sababu wanahisi kuna sehemu ambayo wameonewa. Lakini kitu kimoja tu kwa akili ya kawaida, Yanga walipaswa kusema kwamba hawana imani na bodi ya ligi kwa sababu wamempendelea fulani, wamedhulumiwa hiki na wamekosewa hiki. Hiko nadhani ndo Yanga wameshindwa kukitaja hadharani. Yeah.
Na vipi swala la kutokutolewa kanuni au tamko lolote kuhusu swala la Yanga na mechi kupangwa?
Okay. Of course nimependa swali nzuri sana. Hapa tunarudi kwa bodi ya ligi. Miongoni mwa makosa ambayo bodi ya ligi wameyafanya mpaka sasa, na ndio maana Yanga wana kiburi, ni namna ambavyo wameshindwa. Sisi tumeelewa eh? Wameshindwa kuwasaidia Young Africans kupewa ripoti au taarifa ya nini ambacho kilisababisha mechi isichezwe. Sijui umeelewa eh? Bodi ya ligi mpaka sasa haijatoa taarifa nini kilisababisha mechi isichezwe, lakini wamepanga tarehe mpya ya mchezo, kitu ambacho hakiko sawa kwa utaratibu. Kwa nguvu ile ile ambayo walitumia kusitisha mchezo, nguvu ile walipaswa kuisema kwa nini mechi haikupaswa kuchezwa, uchunguzi unasema nini, bodi ya ligi haijafanya. Kwa hiyo Yanga wao wanasimamia msimamo ule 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 katika hali ambayo kikanuni na kitaratibu Yanga hawako sehemu salama. Sawa eh?
Lakini watu bado hawajaisha, bado tunaendelea kuuliza maswali. Amna hapa namuona kuna rafiki zangu wamekaa na wanatamani piga nao story. E bana, mambo vipi?
Hakika.
Wewe unakuita nani?
Inaitwa Peter wa Simba.
Ni shabiki wa timu gani? Wa Simba. Hebu niulize swali lolote mimi hapa.
Najua Feisal anakuja Simba, ni kweli au uongo?
Sasa hilo swali kuna mtaalamu ambaye anaweza kukujibu vizuri. Mimi nitakudanganya, mimi naweza kukwambia anakuja Dodoma Jiji, ila mtaalamu wetu atakujibu. Je, upo tayari kwa majibu yake? Basi naomba usogee hapo ili ukae naye na uweze kumuuliza vitu vingine. Mwanangu mimi na tumemalizana, naomba nikae katikati yao wasije wakapigana hawa. Weka mwisho, usije ukapigana, usije ukapigana, maana najua mashabiki wa Simba ni wababe. Kama unavyoona hapa nimekutana na mdau mwingine ambaye ana maswali yake na bila shaka mtaalamu wetu ataenda kutupata jibu. E bana, Mr. Kiepo, umesikia swali la shabiki. Anauliza Feisal, kuna fununu kwamba anakuja Simba. Je, hizo tetesi ni za kweli?
Yeah, issue ya Feisal ni miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wanapenda kufahamu sana. Bahati nzuri leo nimekuja kijiweni, basi nitashare kile ambacho kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya habari, basi nitashare kile ambacho ninacho. Ya, mpaka sasa Feisal, viongozi wa klabu ya Azam wanapambana sana kumuongezea mkataba Feisal. Ya, mpaka sasa kawekewa ofa nzuri sana ili aongeze mkataba ndani ya Azam. Azam wao wanaamini Feisal anaweza akasalia ndani ya Azam, lakini Feisal akili yake kwa sasa inamwambia anahitaji kucheza timu ambayo anaweza kushinda kikombe chochote mpaka sasa. Na kwa taarifa za awali, Simba na Yanga ndio ambao walikuwa wameshaonyesha uhitaji wa kumuhitaji.
Sawa eh? Walikuwa wanahitaji kumuhitaji na kila timu iliweka ofa mezani. Kwa signing fee kwa hizi timu zote mbili ziliweka mezani milioni 750 kwa ajili ya kumnasa Faisal Salum. Lakini walipotofautiana ni sehemu ya mshahara kwa mwezi. Young Africans wao wamesema watalipa signing fee milioni 750, lakini mshahara kwa mwezi ni milioni 40. Simba wao wamesema watalipa signing fee milioni 750, lakini mshahara ni milioni 50. Kwa hiyo timu zote mbili zinaonyesha nia ya kumtaka Faisal. Kwa hiyo hata inasemekana hata juzi kilifanyika kikao cha bodi cha klabu ya Simba. Sawa eh? Miongoni mwa vitu ambavyo walivijadili ni kumsajili Faisal ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hizo taarifa ni za kweli, kweli Simba wanamtaka Faisal.
Nadhani umesikia. Ni yapi sasa maoni yako au ulikuwa unatamani kumuuliza swali gani lingine?
Natamani sana mimi Faisal aje kwenye kikosi cha Simba.
Okay.
Natamani sana kwa sababu Simba pale hatuna forward, lakini akija pale Faisal tutamforce, japokuwa anacheza nani pale kiungo, sisi tunaforce apande juu pale, itakuwa vizuri.
Okay, swali lingine mmuulize mchambuzi wetu maana leo tumempata kama bahati, sidhani kama naweza tukampata tena. Swali lingine ili ukiondoka hapa roho yako iwe nyeupe.
Hapa penyewe nishalizika.
Hapo uhakika au sio?
Uhakika kabisa.
Hizi hapa.
Nakubali.
Nadhani huyu ndugu yangu kashakubali, alikuwa anahitaji kujua tu Faisal anakuja Simba au la. Nadhani Mr. Kiepo ashampatia majibu, lakini wadau bado ni wengi, wadau bado ni wengi na bado tunaendelea kuhojiana. Ebana, vipi washikaji zangu, mbona tena mko mbali? Naona wanangu ni kama wanaogopa maiki. Naona kama wanangu wanaogopa maiki. Kama mnavyoona wadau ni wengi na wengi wana maswali yao lakini hawajui sehemu ya kupatia majibu. Na leo hii nimetembea na majibu. Yaani ukiniona mimi popote na majibu yalipo. Ebana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Wanyama Suma hapa.
Wanakuita nani? Suma. Wewe ni shabiki wa timu gani Suma?
Simba mwanangu, ila sio ndo ile kindakindaki
Simba. Ila timu ya Simba unaijua.
Naijua.
Namba moja ya Simba anaitwa nani?
Hapo sasa ndo unaponichanganya.
Ndugu yangu huyu Pimpin Musa Kamara amjui. Leo nimetembea na mtaalamu wangu ambaye atatupatia majibu ama atatupatia jibu la swali lolote ambalo utamuuliza. Najua kwenye video tukikaa tunapiga stori nyingi, tunakuwa na maswali mengi. Je, ni swali lipi ambalo ulikuwa unatamani kulijua jibu lake
Swali lipi ambalo nilitamani kulijua jibu lake?
ambalo linahusiana na soka tu?
Na soka tu. Ni kwa nini, yani ni kwa nini viongozi wanakuwa na upendeleo wa timu?
Viongozi kwa nini wanakuwa na upendeleo na timu gani?
Kwa mfano Simba na Yanga.
Okay. Mr. Kiepo, nadhani umemsikia shabiki anakuambia ni kwa nini viongozi wana upendeleo kati ya hivi vilabu viwili Simba na Yanga. Hem, tupatie basi majibu na sisi tujue.
Ya, unajua huku issue moja kubwa ni kwamba kwenye mpira huu wa Tanzania umeona hawa viongozi wakubwa wote, usipomkuta Simba utamkuta Yanga. Kwa hiyo ukatae ukubali, hiyo ni lazima kwamba usipomkuta kiongozi kwa ni shabiki wa Simba, basi unaweza huyo kiongozi atakuwa shabiki wa Yanga. Kwa hiyo kinachotofautisha ni namna ambavyo watu wanaweza kuongoza vitu. Umesema upendeleo. Upendeleo pengine ni issue pana sana. Mimi ningetaka kukuuliza swali. Maeneo gani ambayo unahisi hawa viongozi wanafanya upendeleo?
Ni maendeleo, ni upande wa Simba na Yanga tu.
Kwenye matukio gani ambayo unahisi wanafanya upendeleo?
Kwenye mambo kama hivi ya ushindani magoli hivi, unakuta kabisa unaona goli sio sahihi, lakini kwa sababu kuna mpango kama labda kama awamu hii, yani inavyoonekana ni kwamba watu wanataka timu fulani ishinde awamu hii.
Timu gani? Timu gani kwa mtazamaji wetu wa FGA TV ajue dukuduku lako lipo kwenye timu gani?
Mimi ni Simba, ila kwa nilivyoona kama awamu hii watu wanataka Simba ishinde, yani viongozi wanataka
Ndugu yangu kaongea ukweli, Simba kama anataka kubebwa. Yapi sasa majibu yetu mtaalamu wangu?
Ya, unajua hapa karibuni yametokea matukio kadhaa ambayo mashabiki yamewashtua. Ikiwemo ni matukio ya mchezo dhidi ya Mashujaa. Pengine ulikuwa ni mchezo ambao ulivuta hisia za watu wengi sana, na kutokea pale vilifanyika vitu ambavyo vikaonyesha kwamba hata marefali ambao walikuwa wamesimamia mchezo basi walikuwa ni marefali ambao wanaisupport klabu ya Simba. Wakaenda mbali wakachimba sana. Tuliona ile kadi ya wanachama ya assistant referee second ilikuwa inasambaa sana kama ni kadi yake ya wanachama. Hiyo ni kutokana na baada ya mchezo kuchezwa na upendeleo kuweza kuonekana. Kimsingi huwa inatokea kwenye mpira duniani. Mimi siwezi kusema, nikisema hapa naweza nikafungiwa bure. Naweza nikafungiwa bure.
Yaani kimsingi siwezi kusema kwamba ni kweli Simba walipendelewa. Siwezi kusema hivyo. Lakini huwa inatokea kwenye mpira duniani. Na kuna haya matukio ambayo watu wanayasema kwamba Simba wanafanyaje? Wanapendelewa katika hayo mazingira. Lakini hata ukija kwenye hili sakata pia la mchezo wa dabi pia wapo watu wanaoamini kwamba Simba ni kama anapendelewa katika mazingira fulani ili aweze kupata alama za bure. Kwa haya mazingira yote yapo, ndio mpira jinsi ulivyo. Yaani utofauti wa mpira ni kwamba so kinachompendeza jirani wewe akikupendezi. Sawa eh? Kinachokupendeza wewe jirani akimpendezi. Ya, ndio jinsi ilivyo. Kwa kwangu mimi siwezi kusema moja kwa moja eti Simba wanapendelewa.
Naona mchambuzi wangu anaogopa kesi huyo, anaogopa kufungwa. Swali lingine.
Yaani sasa sio swali, nataka nitoe tu hoja. Yaani kwa hiki kinachoendelea ndio maana sisi timu zetu zinashindwa kufika kimataifa, zinaishia tu huku huku kwa sababu ya upendeleo. Sio timu tu, mpaka viongozi tuliokuwa nao mtaani. Yaani hawachaguliwi kwa sababu ya uzalendo. Watu wanachagua kwa sababu ya upendeleo. Kwa sababu tu mi fulani huku kutokana na jinsi ilivyo, ngoja nimchukue. Ila huyo fulani uliomchagua sio sahihi kwenye jamii. Kwa hiyo hata timu ndio hivyo yani. Wanabeba, mwisho wa siku timu fulani inaonekana ni kubwa, inapofika kwenye mataifa mengine ndo baadaye tunafungwa afu inaonekana hamna issue.
Nimemuelewa. Unajua huyu anazungumza issue ya ushindani wa ligi ya ndani na ubora wa timu hiyo kwenye michuano ya kimataifa. Ya hii imekuja kwa karibuni, naona mashabiki wanasema sana juu ya Yanga kutolewa kimataifa mapema ni kwa sababu wanabebwa sana kwenye ligi ya ndani. Wao wanasema hivyo mashabiki kwamba Yanga hawakufanya vizuri kimataifa kwa sababu walibebwa sana kwenye ligi ya ndani wakajikuta wao wako bora. Ya ushindani wa ligi ya ndani una athari ya moja kwa moja kwenye ubora wa klabu kwenye michuano ya kimataifa.
Wa Joakimu, itabidi tuongee.
Ikiwa ligi ya ndani hakuna ushindani wa moja kwa moja, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mnavyokwenda kimataifa kule mnateseka kwa sababu hapa ndani imekosa kupata ushindani mzuri. Tunamkumbuka Said Ramovic ambaye alikuwa ni kocha wa Yanga. Alisema kabisa hadharani kwamba humu ndani hatupati ushindani halisi, na ndio maana tukienda nje tunakuwa tunapoteza mchezo kwa sababu hapa ndani tunakuta tunacheza timu ambazo hazionyeshi ushindani. Na kimsingi hiki mashabiki wa Yanga wengi huwa hawapendi kukisema. Unaona huu msimu huu matukio ambayo yalihusisha Yanga na habari za kupendelea timu, habari za kesi za GSM za udhamini, matukio mengi yalihusisha klabu ya Yanga. Kwa hata haya matukio ya upendeleo ambayo watu wanayasema mengi sana yalihusisha klabu ya Yanga. Na ndio maana hata Said Ramovic alivyosema kwamba wameshindwa kufanya vizuri kimataifa kwa sababu hakuna ushindani kwenye ligi ya ndani, watu wakarudia kule kule kwamba ndio maana inawezekana mnashinda goli nyingi nyingi alafu mnashindwa kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo iko hivyo kwamba kama ligi haitakuwa na ushindani mzuri kwa ndani, basi hata timu kimataifa inaweza isifanye vizuri. Lakini wakati mwingine kuna ubora wa timu yenyewe. Tunazungumza ligi kama Ufaransa. Ufaransa ni ligi ambayo watu wanaita sio ligi yenye ushindani. Tumeona baada ya mechi ya jana ya Arsenal na PSG, kocha Luis Enrique wa PSG amesema, ya mnaita ligi yetu ni Farmers League, lakini sisi tumemuondoa Liverpool, tumemuondoa Aston Villa, tumemuondoa Arsenal. Hao wote wanatoka kwenye ligi nambari 1 kwa ubora duniani, lakini sisi kutoka Ufaransa tumeondoa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ukiondoa pia ubora wa ligi, pia kuna ubora wa timu yenyewe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinategemeana ili kuifanya timu ikawe bora kimataifa. Lakini kwa sisi hapa tuna bahati kwa sasa. Sisi kwa Tanzania licha haya makandakanda ambayo yanaendelea, sisi mpira wetu umepiga hatua. Ya sisi ile tunaweza tukajisifu. Kuna mpira wetu umepiga hatua. Ndio maana unakuta kuna mchezaji leo hii, zamani ilikuwa mchezaji anatoka AS Vita Club anapata nafasi moja kwa moja kwenye timu ya Simba na Yanga. Lakini sasa hivi hapati nafasi kwenye timu ya Simba na Yanga, anaanzia kwanza Tabora United, anaanzia huko Singida Black Stars kwa sababu huko kidogo ligi yetu imeendelea. Ya.
Okay. Neno moja la mwisho sasa ndugu yangu, ama ungependa kuishauri nini mashabiki wa Simba na wadau wa mpira wa Tanzania?
Kwenye kuwashauri wadau wa mpira na mashabiki, sisi mashabiki hatunaga shida. Shida iko kwenye viongozi wetu. Hakuna shabiki ambaye ana shida. Shida iko kwenye viongozi.
Unawashauri nini sasa hao viongozi ambao ndo wanaleta shida ama ndo wanakuwa tatizo kwenye mpira wetu?
Wabadilike, Tanzania ni kubwa sasa hivi. Sisi hatutaki kuwakilishwa na timu mbili tu. Timu sasa hivi ni nyingi. Yaani hadithi ya kila mwaka kuwakilishwa na timu mbili, alafu timu mwisho wa siku inabaki moja. Sasa mambo gani? Sisi sasa hivi tulipofikia sio kuwakilishwa na timu moja.
Lakini umelizika na majibu ambayo umeyapata kupitia mtaalamu wetu Mr. Kiepo Benedicto?
Nimeridhika kwa kweli.
Hizi hapa. Huyu ndugu yangu tumemalizana hapa. Kuna mdogo wangu anamuita Joakimu, huyu ni wajina. Huyu ni wajina, tupige naye story. Hapa bali. Huyu ni wajina. Mimi nataka Okay, hapa niko pembeni yangu na wajina wangu. Huyu ni Joakimu, ila sijui kama yeye anatoka Moshi. Bana, mambo vipi?
Safi kama kaa.
Ududu.
Uhakika.
Mimi nakupa nafasi ya kuuliza swali moja tu ambao mtaalamu wetu Mr. Kiepo Benedicto atatupatia majibu. Wewe unafuatilia mpira bila shaka.
Ndio.
Ungependa kumuuliza swali lipi mtaalamu wetu Mr. Kiepo ambaye atatupatia jibu ambalo litatuacha mioyo yetu ikiwa safi?
Mimi niko naomba kuuliza kuhusiana na hii dabi. Ni kwa nini dabi ilipangwa tarehe 8 ichezwe na haikuchezwa? Nataka anipe majibu. Sababu zilizopelekea dabi isichezwe.
Nadhani wadau wengi wapo, kilio chao kikubwa ni kwenye dabi. Ndugu yangu, mimi sijui, sina majibu, wewe ndo mwenye majibu.
Ameuliza dabi kwa nini ilipangwa kucheza tarehe 8 Machi na haikuchezwa. Sawa. Dabi haikuchezwa mara baada ya Simba kuzuiliwa kushiriki mazoezi yao ya mwisho kikanuni. Haikuchezwa dabi. Na baada ya pale Simba walitoa taarifa kwamba hawatoshiriki mchezo kwa sababu wamekosa haki yao ya kikanuni kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Kwa baada ya hapo bodi ya ligi pia ikatoa taarifa kwamba mchezo hautakuwepo kwa sababu kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kuelekea katika mchezo husika. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo imetufikisha hapa leo.
Na mechi inatakiwa itolewe kwamba imeahirishwa mechi kwamba haitochezwa ni baada ya muda gani?
Okay, sawa. Taarifa yote ya mabadiliko ya mchezo yanapaswa yafanyike masaa 72 kabla ya mchezo husika. Yaani huo ni utaratibu wa jumla. Sasa hii inaruhusu washiriki wa mchezo husika. Yaani ikitokea wewe Simba, ikitokea wewe Yanga hutaki kucheza mchezo fulani, au unataka uhamishe uwanja, au unataka ufanye nini, unapaswa kufanya hivyo masaa 72 kabla ya mchezo ili utoe taarifa. Lakini panapotokea na tukio lolote la emergency, bado upo katika nafasi ya kutoa nini? Ya kutoa taarifa. Kwa mfano issue kama ya usalama ya siku husika ni issue ya emergency pia ambayo inaweza ikafanyika. Kungekuwa na sababu kwamba labda Simba ina wachezaji ambao wa baadhi wanaugua siku ya mchezo, yani ile siku moja kabla mchezo walikuwa hawapo katika haki ya kuto kucheza mchezo, walipaswa kwenda uwanjani hata wachezaji 7 wacheze mchezo. Lakini kwa scenario ya kwamba kuna hali ya uvunjifu wa amani, basi walikuwa na nafasi na hiyo ripoti sio ya Simba kwamba uvunjifu wa amani sio Simba, ni bodi ya ligi wao walisema hivyo. Kwa hiyo bado Simba wako salama kwenye hilo. Yeah.
Kwa nahisi bado wako Simba kwenye usalama, si ndio? Na Yanga waliposema kwamba wenyewe hawatopeleka timu uwanjani hiyo tarehe 15, simepangwa game ichezwe tarehe 15. Wanasema hawatopeleka timu uwanjani na wenyewe unahisi ni wako salama?
Sawa, swali nzuri. Hili ni swali ambalo mashabiki wa Yanga wengi wanapaswa kuelewa na wafahamu. Young Africans hawatakuwa salama endapo hawatopeleka timu uwanjani. Watakatwa alama 3, watapewa Simba na magoli 3, watakatwa alama 15 ikiwa ni adhabu ya kutokutokea uwanjani. Huo ndo uhalisia. Hiyo ndo kanuni inasema hivyo. Kwa ikitokea kama Yanga hawatopeleka timu uwanjani tarehe 15, timu itakatwa alama 15, watashushwa manake, si ndio? Alama 15 pale walipo watajikuta nafasi ya 5 au ya 4, si ndio? Lakini pia timu itapata hasara kwamba watapoteza mchezo, watapigwa faini pia. Kwa Yanga kwenye hili hawako salama endapo bodi ya ligi watasimamia walichokionyesha. Yeah.
Sawa. Niko sasa naomba kuuliza, Yanga kati wameenda huko kasi, si hawa bodi ya ligi waliambiwaje warudi huko? Au TFF wenyewe waliwaita Simba na Yanga wakakaa wakapanga kwamba hiyo tarehe 15 game inatakiwa ichezwe, au wenyewe wamepanga tu?
Sawa. Yeah, miongoni mwa vitu ambavyo vilipaswa kufanyika na bodi ya ligi ni mara baada Young Africans, watu hawaelewi hiki kitu. Hebu niweke clear hapa. Ngoja niweke clear kitu kimoja. Watu wanailaumu bodi ya ligi moja kwa moja, lakini Yanga pia wana nafasi ya kulaumiwa kwa sababu hii moja. Mara baada majibu ya kasi aliyotaka Young Africans warudi kwenye mamlaka za ndani kujadili upya Kuhusu hili swala, si ndio? Ndio majibu ya kasi alitaka hivyo, warudi kwenye mamlaka ya ndani, baada ya hapo waende mbele zaidi. Lakini Young Africans wao walitoa statement kwamba cha kwanza hawatofanya hivyo, hawatoshiriki, hawatokaa kikao chochote na mamlaka za ndani. Sasa kama mamlaka umeshasema hutakaa kikao na mamlaka, mamlaka itafanya nini? Maanake umeshakataa, hata ukiitwa utaenda? Maanake hutoenda. Kwa hicho kifanya mamlaka ni wao basi waendelee. Kama Young Africans wamesema kwamba hawatoshiriki kwenye kikao chochote kujadili chochote, basi wao basi waendelee na nini na utaratibu. Kwa kwenye hili kidogo haliko sawa kwa viongozi wa Yanga. Haliko sawa kwa viongozi wa Yanga. Kama hawana imani na mamlaka ambazo zinasimamia mpira wa Tanzania, lakini kwenye iko wizara husika ambayo inasimamia mpira wetu, inasimamia michezo ya nchi yetu. Nilitarajia pengine wangefanya attempt yoyote ya kuhusisha mamlaka, vitu kama hivyo vingesaidia pengine katika nyakati. Though watu watasema unajua wizara ni serikali, haipasi. No, wao wako responsible kusimamia mwenendo mzuri wa mpira wa hii nchi. Kwa panapotokea hapa mazingira mabovu, ndio maana hata wakati dabi imeahirishwa mara ya kwanza, waziri wa wizara husika alifanya kikao na hawa viongozi. Kwa nilitegemea Yanga wasingekuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba hatutaki tena nini kikao na watu wa mamlaka ya mpira. Kwa hapo Young Africans wamekosea, na ndio maana bodi ya ligi wameproceed na kupanga tarehe ya mechi. Yeah.
Basi sawa, umenijibu vizuri, nimeridhika.
Nadhani majibu yamepatikana na mdogo wangu hapa, ama ni ndugu yangu Joakim Naela, sijui kama naye ni Mushi, amesema ameridhika majibu aliyopata kutoka kwa mtaalamu wetu. Mimi naitwa Joakim Mushi, nilikuwepo kijiwe soka, kijiwe fulani wanapaita kwa dada Sofia. Nilikuwa na washikaji zangu tunapiga story huku tunakunywa chai, lakini mnabidi mumuone dada Sofia kwa maana yeye ndo mwenyeji wetu. Yeye ndo anafanya tunatamba hapa. Wananiita Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nilikuwa kijiwe soka na hapa safari imeisha, nimepumzika tu. Hadi wakati mwingine, nikutakie maandalizi mema ya weekend, nikutakie weekend njema. Najua vijana tusinywe visungula. Bye bye.
Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni. Huyu kasema hili na yule kasema lile. Nani yupo sahihi? Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.